Mimi ushauri wangu, BASATA wafanye evaluation, watazame lebo ambazo nia yake sio kusaidia wasanii, kudidimiza juhudi za wasanii, kuua talent za wasanii, zifungiwe hizo lebo.
Kwa maanisha Konde Gang.
Nimesema hivi, sio tu Konde Gang, lebo yoyote nia yake ukiona sio kusaidia watu, sio kusaidia hizi talent, watoto wa kimaskini ambao wako mtaani, lengo kuua hizi talent, hizo lebo hazitufai, zifungiwe ikiwezekana. Mimi natoa pendekezo.
Ndio.
Wewe leo unamdai msanii ambaye hujawekeza pesa kiasi hicho kwake. Video ya Ibraah, official video ametoa mwaka mmoja uliopita, inaitwa Hapa.
Ndio.
Ngoma nyingi za Ibraah unakuta ni lyrics pamoja na visualizer. Unaenda kumdai msanii huyu bilioni 1. Hizo pesa hata robo yake anasema hajawahi kuzishika. Hizo pesa anatoa wapi? Nia yako kumsaidia, nia yako apotee kwenye game. Ngoma ya Dharau ndio ngoma kubwa zaidi kufanya kati yake na Harmonize. Haina video, ni visualizer, yuko na Gigi mle ana act kama video vixen. Mkatazame. EP zinatoka, sijui karata tatu, sijui ya piano, hazina promotion yoyote. Msanii anapata wapi income? Hana show. Lini Ibraah umeona anafanya show?
Show za baa tu.
Unamdai bilioni 1, anapata wapi hizo pesa? Nenda sijui Spotify na maeneo mengine, anaingiza shilingi ngapi huyo msanii? Umemwandalia mikakati gani ya msanii kukua? Yeye alidaiwa milioni 500, anatoka tayari mkubwa Harmonize kwenye game. Amepiga kelele, anatumia dakika 54 almost saa zima airport kuzungumza kwamba yeye ni mtoto wa kimaskini. Milioni 500, and which is WCB wao walishamsupport kwa kiasi kikubwa. Hatua zake zilikuwa kubwa zaidi hata ambavyo sasa hivi Ibraah nazo. Lakini cha ajabu huyo ambaye mikakati yake haikuwekwa vizuri ndo anadaiwa pesa nyingi zaidi, lakini huyo ambaye alitengenezwa vizuri huko alidaiwa pesa ndogo na akalia. Diamond anamwachia Mbosso, hamlipi, hamdai hata shilingi 10. Kwa hiyo jamani, ifike wakati hatuongei chuki. Plani ni kujenga hii industry. Unamdai vipi msanii bilioni 1 Ibraah ambaye leo hii inawezekana hata huduma ya mtoto hatoi kwa sababu hana pesa? Mama mtoto wake leo kusema Ibraah hatoi huduma. Sio kwamba anapenda, hakuna mtu ambaye anataka mtoto wake ateseke. Bro, watu hawana pesa. Na huo utaratibu umekuwepo kwenye lebo nyingi Tanzania. BASATA wasimamie ili tupate watu, tupate lebo ambazo kimsingi zinafanya vizuri. Obvious, hatuwezi kukosa kuipongeza WCB, iko pale na tunafahamu mchango wake, na plani sio kuua talent, plani ni kusupport watu wengine. Sasa hizi ambazo tunaona kabisa nia yake ni ovu, kwa nini tunaendelea kuwa nazo?
Yeah. Hapo Ibraah ameingia Konde Gang 2020. Mwaka huo huo Zuchu ameingia WCB 2020. Lakini tukipima mafanikio yao tunaona kwamba Zuchu amempiga mbali kabisa, Ibraah amempiga bao kwa ukubwa zaidi. Ni kweli kwamba Harmonize alianzisha lebo ya Konde Gang kwa ajili ya kubato na lebo ya Wasafi?
Exactly, wakati Konde Gang inazalishwa, you can see haikuwa plani, haikuwa kusaidia watu. Plani ilikuwa mimi pia ninatoka kwenye lebo, nimetoka kwenye lebo and I can do anything, na kikafanikiwa. Na ndio maana wakati msanii anatoka kwenye lebo Harmonize 2019, ukaona after a very short time ikaja lebo ikasajili wasanii wangapi? Zaidi ya watano sijui.
Watano.
Wewe unasajili vipi, unawasaini vipi wasanii watano? Wewe mwenyewe hujasimama bado. Yaani wewe umetoka kwenye lebo, unatakiwa utengeneze empire yako. Uwe na watu wako wa kusupport wewe. Alafu ndo ufanye kitu. Kabla wewe haujasimama, unamchukua msanii kama Country Wizzy ambaye tayari kipindi kile game ilikuwa imemkataa. Unamchukua Angela, unamchukua Ibraah, unamchukua Killy, unamchukua Chidi. Manake wewe unataka kuaminisha kwamba mimi ninaweza kufanya, lakini hatupaswi kuaminisha watu bila mipango iliyokuwa thabiti ya kusimamia watu. Na ndio maana niliwahi kuzungumza nikasema, Konde Gang mimi najisikia yani Anyway, tusitumie neno, lakini haikuwa real kuondoka na wasanii wote wale, na ndio maana wasanii wengi unaona wameshaondoka. Haya, alibaki Ibraah, si ndio?
Ndio.
Ibraah naye huyo hapa sasa yuko nje, anabaki nani? Unawezaje ukaita bana hii ni record label haina msanii ambaye inamiliki? Yaani boss wewe, msanii wewe. Record label is it? Sijui sheria zake, lakini ni ngumu kuita record label. Kwa hiyo ni tunafanya vitu kimihemko sana, hatupaswi kufanya hivyo. Twende na mipango yetu, usiangalie wewe umefanya hivi na mimi nifanye hivi, unaumia. Diamond alikuwa tayari yuko well established kwa ukubwa wake, kwa pesa alizonazo, alikuwa na uwezo hata kusajili wasanii watano sasa hivi. Unamwona anasajili. Ni biashara, unaipeleka sokoni biashara moja, ikienda unaichukua nyingine unaipeleka. Hauwezi kuwachukua watu 10 ukawaweka kwenye eneo moja. Unafanyaje promotion? Mziki ni promotion, ni pesa. Tia milioni 100 kwa msanii, mtengeneze, mnunulie aishi kistar, uanze kupata endorsement, deals, shows na nini. Msanii ana show, msanii ana endorsement, msanii ana video. Hata video kurekodi tabu. Unataka bilioni 1? Serious bro.
Sawa. Lakini pia watu wanasema kwamba Harmonize kuna vitu vile hawezi kumaintain. Anarekebisha huku, huku anarudi, yani kwamba hawezi kumaintain mapenzi pamoja na kazi. Wanasema anarekebisha kwenye mapenzi, kwenye kazi kama hivyo zinadorora. Wewe ukipata nafasi ya kumshauri Konde kupitia huu muziki wake, unamshauri nini especially kwenye hili sakata ambayo limetokea la bwana mdogo Ibraah?
Mimi ushauri wangu, Ibraah ni msanii sahihi sana, alikuwa msanii sahihi sana kwa Konde Gang. Na alipaswa kuwa msanii ambaye anaiheshimisha Konde Gang Tanzania na international. Mimi nitarudia brother, Ibraah level zake sio tu Bongo. Ibraah ni Rema wa Tanzania. Harmonize hapaswi yeye kuisimamia lebo. Harmonize anapaswa kuwa na uongozi wa kusimamia lebo. Lebo iwe na fund, iwe na pesa. Biashara yoyote unapoanzisha, usitegemee kula after a short time baada ya kuanzishwa kupitia hiyo biashara. Biashara unaweka pesa. Labda bwana, mimi nataka kufanya biashara ya milioni 200. Lazima una milioni 500. Milioni 200 umeitia pale, milioni 300 hiyo kwa ajili ya marekebisho madogo madogo, kulipa mishahara. Biashara na mapenzi is not true. Sio kwa sababu eti mapenzi Harmonize akidili na mapenzi biashara zinaanguka. That's not true. Mapenzi mapenzi, biashara ni biashara. As if yule mtu ambaye yuko naye kwenye mahusiano haingilii biashara. Kwa hiyo ni bahati mbaya tu imekuja wakati ambapo Harmonize anatengeneza kwa Kajala, huku kwa Ibraah kumeanguka. Achukue watu waibebe lebo ya Konde Music Worldwide. Nilipenda alivyotambulisha management yake. Sasa ianze kufanya kazi rasmi.
Bana, poa sana mzee wa upupu.
Wape salamu. Si tupo hapa.
Kakitambi nini?